Nyumbani hapa. Ukitazama na ushindi ambao umepata, unaweza kuwaambia nini Wazanzibari kutokana na zawadi ambayo umewapa hapa nyumbani?
Nawapenda sana, japokuwa hawanipendi mimi nawapenda.
Kwa nini hawakupendi unafikiri?
Sijui wewe ndio useme sasa.
Okay, tuambie kitu kimoja. Watu wengi wamefurahia kutokana na msimu mzima ambao ulikuwepo ndani ya Young Africans, namna ambavyo ulicheza, lakini pia matokeo ambayo umepata Young Africans na juhudi zako katika kutafuta matokeo hayo. Nini ambacho kinakupa msukumo zaidi kutazama?
Familia yangu ilikopo nyuma kwa sababu inahitaji kula kupitia mie, kwa hiyo natakiwa nipambane ili wapate kula.
Okay, ukitazama msimu huu ujao, nini ambacho ungependa kuahidi wananchi lakini pia uongozi wako?
Kwa kuzungumzia msimu ujao ni bado mapema kwa sababu usajili unakuja. Kama mimi mchezaji nitapambana, nipambanie nafasi yangu.
Challenge ipo lakini
Challenge ipo na itaongezeka kwa sababu nasajili wachezaji na waliokuwepo pia si kama wabaya, nafasi tu hakupata. Mwakani utakuja utajipanga utapata nafasi.
Mudathiri wa Young Africans na Mudathiri wa huko nyuma ana tofauti ipi? Nini ambacho umekiongeza labda?
Mimi naona sijaona utofauti, ndio kwamba kule nilikuwepo nipo sionekani tu. Huku upo ni sehemu ya kuonekana kwa sababu ni watu wengi sana.
Okay, ukitazama msimu ni msimu kutoka utue ndani.
Tangu nijiunge na Yanga Afrika, sababu nimechukua ubingwa wa ligi, nimecheza finali CAF Confederation na msimu huu